Nakusikia karibu yangu,
Maisha gani ya mikiki mikiki?
ngoja nikueleze cha kumiliki. Cheka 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 sasa, cheka cheka, bombastic, bombastic leo.
Pigeza disogo wangu babe bombastic.
Tanga tanga kote mtandao bombastic, bombastic, bombastic leo. Cheka cheka.
Vodacom, kazi ni kwako.
Mambo vipi wa Tanzania? Karibuni kwenye Minibuzz. Kama kawaida tuna mada mbili, na katika mada ya kwanza tunaangalia masuala ya uingizaji na utoaji bidhaa zetu pale bandarini, na zaidi tutaangalia umuhimu wa bandari kwa kukuza uchumi wa Tanzania. Ya pili, bibi,
Je, ni sawa wanaume kusuka nywele? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
moja kuingia kwenye minibazi. Minibazi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibazi.
Nusu saa ya kipindi cha Minibuzz umefika na wakati wa kuanza kusikia maoni ya Tanzania tofauti umewadia. Jina langu Daniel Kijo, na kwa miaka 3 nimekuwa nikiendesha kipindi hichi nikishirikiana na huyu aliyekaa kulia kwangu. Anaitwa nani?
Ninaitwa Bibi Kiroboto aka na Mvuto, niko ndani ya Minibuzz, unatoa hoja.
Tumerudi kipindi Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha Tanzania umewadia. Bibi, tunaongelea nini?
Leo tunaongelea mada inayosema uchukuaji na utoaji mizigo bandarini.
Uchukuaji na utoaji mizigo bandarini. Kwa Kiingereza wanaita clearing and forwarding.
Yes.
Kwa Kiswahili kuna neno linaloitwa uchukuzi. Na bibi, kwa hizi wiki zinazofuata tunajaribu kuangalia bandari yetu na jinsi ambavyo kama ulivyosema bidhaa zinafika kutoka nchi zingine zinavyofanyiwa clearing na forwarding au uchukuzi na zinavyoingia kwenye soko na mzunguko wa biashara. Na kama unavyofahamu uchumi wa nchi yoyote na ikiwemo Tanzania inategemea sana masuala ya clearing and forwarding, sababu unaingiza na kutoa bidhaa. Kwa hiyo leo tutaangalia hili swala la clearing and forwarding katika bandari na kwa nini clearing and forwarding wanakuhusu hata wewe unayetazama kipindi kutoka Mwanza sasa hivi. Kwa nini watu wa clearing and forwarding wa bandarini wanakuhusu hata wewe unayetazama Kilimanjaro kipindi chetu, au wewe ambao unaangalia Iringa, maana hili swala la bandari linakuhusu kila Mtanzania na inaleta faida kwetu wote. Sasa ni wakati wa kukutana na Stefan Ngatunga ambaye ni rais wa Freight Forwarding Association. Hawa ni chama cha Clearing and Forwarding Agents, kwenye kipengele ambacho nakipenda sana kinaitwa Zama Ndani. Na lengo la kukutana na Mheshimiwa Katunga ni kuweza kuelewa hili swala kwa undani, maana yeye ni rais wa haya masuala ya clearing and forwarding. Tuzame ndani tumsikie, alafu turudi kuongea na Watanzania kuhusu hili swala.
Bandari ina sehemu kubwa sana ya kujenga uchumi wa Tanzania, na ndio maana kuna slogan ambayo inasema kwamba bandari ni lango la uchumi. Bandari ni mahali ambapo tunasafirisha na kupokea mizigo mingi kutoka nje, kwa maana mizigo inayosafirishwa kupitia bandari zetu, wanaoingiza na kusafirisha wanalipia ushuru. Kwa hivi ule ushuru unakusanywa na TRA kwa ile mizigo inayoingia kutoka nje, ushuru wa forodha, na halafu pia bandari nayo inakusanya tozo kwa ajili ya kuhifadhi mizigo pale bandarini kabla ya kumkabidhi mwenye mzigo. Kama bandari haifanyi kazi vizuri, ni kwamba bidhaa ambazo zitakuwa sokoni zitakuwa ni chache, na kwa maana yake zitakuwa ghali. Sisi kitu ambacho tunakifanya ni kwamba tunatambua kunakuwa na mapungufu. Kwenye mapungufu ndipo panapotokea mwanya wa watu kudaiwa au kuombwa rushwa. Sisi tunatambua kwamba importers ni ndio waajiri wetu. Kwa hivi pia tumeanzisha mafunzo kwa wale wote wanaoagiza na kusafirisha mizigo ili tuweze kuwafundisha jinsi gani wanatakiwa kufanya wakati wanapokuwa na nia ya kusafirisha mizigo yao na nyaraka gani wanatakiwa kuwa nazo. Sasa nyaraka zikiwa zimetimia na taratibu zote amefuata, basi kunakuwa hakuna tatizo. Sasa tatizo linajitokeza kwamba kuna waagiza mizigo wengine hawaelewi taratibu. Sasa ndio maana pia tumeanzisha mafunzo ya kuwaelimisha. Hizo dokumenti zikitimia, nataka nikuhakikishia kwamba kunakuwa hakuna mizengwe.
Kwenye utoaji wa mzigo, tena raha mstarehe kabisa, na bei za mzigo kwenye soko zitakuwa rahisi kabisa. Kwa hiyo mimi ningelipenda tu kutoa wito kwamba kwa wadau wote kushirikiana kuhakikisha kwamba mlango wetu wa uchumi unakuwa effective kwa kuona kwamba kila mtu anafanya kazi yake vizuri. Mimi nimekuwa na slogan moja ambayo nimekuwa nasema kwamba lipa kodi kwa ustawi wa nchi yetu, acha ufisadi mahala pako pa kazi. Kwa sababu tusipofanya kazi vizuri na watu wakashindwa kutumia bandari zetu na importation na exportation ikapungua, ina maana hata haya makampuni ambayo yameajiri wafanyakazi itabidi wapunguzwe. Sasa hii si sera ya serikali. Kwa maana hiyo basi hakuna mtu anayestahili kulipa rushwa kwa mtu yoyote, kwa sababu kodi inalipwa kulingana na sheria iliyowekwa. Na hapa Tanzania tuna sheria ya East Africa, ya Afrika Mashariki, ndiyo inayoongoza masuala yote ya kodi katika nchi zetu.
Tumerudi, tumeibuka kutoka kwenye zama ndana, tumetoka kumsikia rais wa Freight Forwarding Association ambayo ni shirika au taasisi ambayo inasimamia clearing and forwarding agents na makampuni yanayofanya shughuli hii. Ametuambia mengi bibi, ametufungua macho na ametueleza hata hiyo process ya clearing and forwarding ambao watu wengine tulikuwa hatuifahamu, tulikuwa hatujui kazi yao, tulikuwa hatujui umuhimu wao katika kuwepo kwenye shughuli nzima ya bandari na masuala ya trade au masuala yanayohusisha biashara nchini kwetu, na umuhimu wao katika kuhakikisha bidhaa inatoka nchi nyingine inafika bandarini na inakuja kufika kwako wewe mfanya biashara. Umesikia mambo mengi na kuelimika. Wewe ulikuwa unajua hiyo?
Tuwasikie wananchi sasa wanasemaje kuzungumza.
Kwanza ulikuwa unajua clearing and forwarding?
Nilikuwa najua.
Umeingiza mzigo bandarini wewe?
Mimi mara nyingi tu tena juzi juzi tu nimetoa gari yangu hapo.
Nini umeingiza? Ipi ya kama ile fogi?
Yeah.
Okay, safi. Dada, clearing and forwarding na umuhimu wao katika bandari ulikuwa labda uifahamu. Umeelewa nini baada ya kumsikiza rais pale? Kwa uelewa wako.
Clearing and forwarding nimeelewa kwamba yani wanapotoa mizigo kule bandari, wanapotoa mizigo nje na kuileta hapa, basi sisi hapa Watanzania tunafaidika kwa kupata fedha za kigeni.
Je, unajua hii simu yako uliyoshika hii imepitia bandarini, labda inawezekana imekuja na container kutoka labda nini Tecno, imetoka China labda. Na je, ilihusisha clearing and forwarding?
Yeah, itakuwa ilihusisha clearing and forwarding kwa sababu gani? Hii pia imesafiri kwa kutumia bandari.
Bandari ya Dar es Salaam ina nafasi kubwa sana kujenga uchumi wa nchi yetu, kama tu hayo aliyoongea Rais wa TAFA yatakuwa yametekelezwa, ingawaje ni vigumu sana, ni vigumu sana
Eh? Endelea.
kwa sababu mizigo inaingia bandarini ni mingi kwa hapa nchini kwetu na inayopita kwenda nchi za nje kama Rwanda, Zambia, Zimbabwe, Uganda, ambayo inakuwa hii ya transit.
Zambia wapi?
Kwa hiyo utakuta kwamba kwa siku moja tunaweza tukukusanya hela nyingi sana kupitia hapa bandari yetu, lakini kama alivyosema Rais wa TAFA kwamba kama utaacha ufisadi sehemu yako ya kazi, kama importer utakuwa umefuata masharti yote yanayostahili, unawasilisha nyaraka zako zote muhimu ambazo ni genuine, kutakuwa hakuna tatizo.
Waweza kusema ufuate process inavyotakiwa ikawa ni hela nyingi, lakini ukienda shortcut kwa watu ambao wanafanya wajanja wajanja ikawa kawaida, ikawa hela ulipi nyingi. Kwa hiyo lazima we haiwezi kutulipa kivyovyote, lazima kwa sababu wengi tunatumia ujanja janja, tunataka tutoe magari yetu kijanja janja.
Kwani makampuni ya clearing and forwarding au maafisa uchukuzi hawa hawapo bandarini?
Wapo
Na kazi yao, si umesikia rais wa chama cha clearing and forwarding amesema kwamba kazi yao ni kuhakikisha wewe usihangaike.
ndio
Wewe ukichowapa nyaraka, wao wanalipa zile kodi, wana vibali vile, wanakupa nani permit, mihuri yote ya serikali kuhakikisha kwamba gari yako ikitoka au mzigo wako au biashara yako imelipiwa kodi, imekaguliwa, kila kitu. Wao wako pale kwa ajili yako.
Nikifuata process hiyo nitatumia hela nyingi sana, lakini nikiingia shortcut naweza nikatumia nusu ya ile hela ambayo watachukua wao. Kwa hiyo lazima mimi nataka nitoe gari langu,
Jina.
Hela au muda? Mimi sielewi.
muda na hela vile vile.
Wewe ushawahi kutoa kitu chako pale?
Sijawahi kutoa, lakini yani process za pale yani nazielewa.
Uliwahi kwenda?
Kama hiyo bandari wanafuata taratibu, au sisi hapo wananchi wenyewe tungo tunafuata taratibu. Kama huyo rais anataka kusema kama anataka atupe yani kitu cha kutuelimisha, umeona? Kama ange, kwa sababu wengine hawajui kwamba bandari pale anaenda kufanya nini, hawajui taratibu za pale, process za pale hawawezi kuzijua. Unaweza kukuta mtu ndo kaibukia kwenye biashara, anaenda kufanyaje kuchukua mzigo wake pale bandarini, hajajua bado process za pale zikoje, unaona? Akakutana na mtu kiongozi wa pale, akamwambia kwamba akamuonesha ile karatasi yao kuna kufuatilia, akamwambia hela ni nyingi au kufanya nini, hawezi akakubali kwa sababu anataka mzigo wake kwamba ni leo anataka mzigo. Akamwambia toa hela kidogo, nitakupa sasa hivi. Anaweza akatoa hela kwa nini?
Kwa kutumia rushwa.
Wale wanashindwa kujipanga namna gani ile mizigo iweze kutoka kwa awamu. Ndio maana watu wanatumia njia za panya, lakini ingekuwa sio process ndefu, njia za panya zisingekuwepo.
Process tunasema ndefu leo, lakini je, labda inawezekana ni wiki moja.
Lakini Dani, kuna kipindi hata yule anayefuatilia hana dokumenti za kutosha, wala zile zinazosema kwamba sasa hivi zinamwelekeza aende sehemu gani. Akifika pale lazima atakutana na wale watu.
Kwa hiyo ni muhimu kwa wananchi nao kupewa elimu juu ya
Yeah, ni muhimu sana
Wapewe elimu juu ya hili swala.
documents.
Mtu akishapewa elimu anaelekezwa inakuwa hivi hivi. Mtu anaenda pale hajui chochote, kama alivyosema huyu kaka kwamba mtu anakutana na watu pale nje wanamuelekeza njia za panya, ndio hivyo inatokea kwamba vitu vinakuwa vinaenda kiushoto.
Na haya makampuni yenyewe binafsi nao kama watakuja na dokumenti zao watahakikisha kwamba ninakwenda bandarini na nahakikisha kwamba ninavyoenda bandarini nikague dokumenti zangu kwamba zote ziko sawa. Bill of lading pia ipo ndani ambayo ndio inakufanya wewe ukilie mizigo yako, kila kitu iko sawa pale. Anavyokuja pale anakuja akiwa amekamilika. Sasa kama umekamilika, sidhani kama kuna ujanja ujanja ambayo inaweza ikatokea.
Hawa watu wa clearing and forwarding au maafisa uchukuzi wana umuhimu gani kwako wewe na Watanzania wengine pale bandarini? Wana umuhimu gani?
Lazima wawe na umuhimu kwa sababu wamewekwa pale kufanya kazi. Sasa kama umewekwa pale kufanya kazi, na maana ya kwamba umewekwa pale kuwatumikia Watanzania walio nyuma yako, na pia umeaminiwa kuwepo pale. Kama umeaminiwa kuwepo pale, ni lazima ufanye kazi ambayo imekufanya uwepo pale.
Great. Shusha watu afu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka na tunajaribu kuendelea kuongea swala ambalo kwa kweli ni muhimu sana kwenye masuala yote ya biashara, kwa sababu inahusisha kuingia na kutoka kwa bidhaa pale bandarini.
Katika clearing and forwarding kuna departments nyingi sana ambazo zinamfanya yeye apitie kama agent. Yeye peke yake kama agent anapitia zote hizo. Kuna shipping line ambako inabidi aende,
kwenye ufuatiliaji huko au
kuna ufuatiliaji, kuna TRA inabidi apite na bandari kwenyewe, au kama mizigo ambayo inahitaji vibali, kuna TBS ambako inabidi naye aende, alafu kuna TFDA ambako inabidi aende kama ni madawa dawa, au kwa mkemia mkuu kama hiyo bidhaa anaileta ina chemical, umeelewa eh?
Kama ni madawa dawa,
Kwa hiyo sehemu zote hizo agent ndo anabidi afuatilie. Na kwa kweli bandari, mimi naweza kusema kwamba siwezi kusema kwamba bandari wana urasimu mkubwa sana wa kufanya usitoe mzigo wako.
issue zaidi huku.
Isho huku. Kwa sababu bandari ukishalipa kule, ukishalipa tayari port charges.
Sasa je,
Ukishalipa yani huwezi ukalala mzigo wako pale.
Sasa kuna faida gani ambazo tunaweza kupata big results now, kama alivyosema waziri Dr.
Mwakyembe.
Mwakyembe? Tunaweza tukifanya yote haya, tufanye nini tupate big results?
Tukubaliane kwamba katika sehemu zote hizo. Kwanza nilikuwa napenda kwamba hata kama kutakuwa na sehemu ndogo, tufanye kazi under one roof.
Integrated tufanye
Kuwe moja sehemu moja, kwamba mtu akitoka ofisi hii anakwenda ofisi hii, kutoka ofisi hii anamaliza ofisi hii.
Anaenda. Yaani TRA wawe hapo hapo, kina nasi hapo hapo.
Hapo hapo shipping line hapo hapo, TBS, TFDA, hata kama sio makao makuu, lakini wale wawakilishi wao wawepo pale, kama asili wanavyokuwepo TBS kwamba wako Ubungo hapa makao makuu, lakini wamepeleka pale
Okay. Jengo liwe moja.
na TRA wako pale pia.
mjini.
Swala la TFDA, TBS sijui kuwa mbali sio tatizo, kwa sababu hata kama unavyojiandaa kwenda sokoni, lazima uanze kutafuta hela, ujue kwamba nyanya anapatikana wapi. Utajua anapatikana Kariakoo, utaenda kule na utakuwa umeenda ukiwa umekamilika kwamba una hela. Hata unavyokwenda bandarini pale, lazima utajua kwamba ninavyoenda pale kuna mzigo wangu ambao umefika pale, imetoka nchi za nje kule. Sasa kama imetoka kule, lazima wewe mwenyewe uhakikishe kwamba mzigo wako umeipata. Kama mzigo wako utahakikisha kwamba umeipata, ina maana ya kwamba lazima ufuate process zote zilizo pale.
Sawa sawa
Sasa ukiambia serikali kwamba tuna sisi maagent tunataka muwepo sehemu moja, pia nayo unaipa serikali kazi ngumu sana.
sawa sawa. Watanzania wameongea vizuri sana kwenye mada ambayo inakuhusu wewe na wewe na wewe unayetazama kipindi cha Minibuzz sasa hivi, kwa sababu inaathiri uingizaji wa bidhaa ambazo labda ndio hiyo ulioshika mkononi kama simu, labda ndio hiyo TV unaangalia kipindi hichi, labda ndio bidhaa tofauti ambazo kwenye nyumba yako. Kwa hiyo ni muhimu sana tujadili hili swala, na mwisho wa siku tunaamini kwamba bandari tuliokuwa nazo hii ya Dar es Salaam na nyingine ambayo tunaendelea kuziongelea ni muhimu sana katika kukuza uchumi au trade katika nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana tujadili, Watanzania muelewe, hata kama hujaagiza bado ni muhimu kufahamu. Kama wewe clearing agent, elimisha jamii kuhusu haya masuala. Na kuna maagent wengine hawajui vitu vizuri, wako tu babaishaji, amejifunza kwa mtu pale, kwa jirani yake, baba yake alikuwa clearing agent, anataka kuingia kwenye biashara hii. Ni kitu muhimu sana kufuatilia hili swala, na ndio maana sisi kwa hizi wiki mbili tatu zijazo tutaendelea kukupa elimu ya bure kabisa kwenye kipindi chako.
Cha minibus.
Hiyo ndio mada ya leo.